إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, watukufu wa Kiislamu, mara tena hivi katika nyakati bora kama hizi tunamshukuru Allah tabaraka wa taala katika kukutana pamoja nanyi. Darasa zangu hizi nitazungumzia kuhusu tabia njema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni tabia nzuri, na mwenyewe Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba tabia njema ni nzito kwenye mizani ya Allah tabaraka wa taala. Tabia njema ni nzito kwenye mizani ya Allah tabaraka wa taala. Ibn Qayyim anasema ad-dinu kulluhu khuluq, dini yote ni tabia. Faman zada alayka fi al-khuluq faqad zada alayka fi ad-din. Mtu akikuzidi kwenye tabia amekuzidi dini. Mtu akikuzidi tabia amekuzidi dini. Na tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi, lakini tutaishi hizi darasa zetu na tabia moja ambayo imetoweka kwa wengi miongoni mwetu, tabia ya upole na kuhurumiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajisifu, anasema innama ana rahma, yeye anasema mimi hakika ni mtu mwenye huruma, mtu mpole, sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka katika sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam utalipata hili kwa wingi. Kana sallallahu alaihi wasallam arhama nnas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye huruma kuliko watu wote. Ni juu letu kumwigia na kumfuata. Aliwahi kuambia masahaba zake siku moja, innama mathali wa mathalukum kamathali rajulin awqada nara, mfano wangu mimi na nyinyi ni kama mfano wa mtu aliwasha moto. Faja'ala aljanadiba walfarash yaqa'na fiha wa huwa yadhubuhunna anha, ikawa kuna tu vidudu tunataka kuingia kwenye moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufukuza, fa ana akhidhun bihujazikum anin nar wa antum tatafallatuna min yadi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mimi nakushikeni kabisa kwenye makalio na kukokoteni msiingie motoni, lakini nyinyi hamkubali mpaka mnataka kuingia motoni. Hii yote kwa Kiislamu inaonyesha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa sababu ya kuwaokoa watu dhidi ya moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja dhidi ya kuokoa watu na moto. Katika sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Muslim, anasema likulli nabiyyin da'watun mustajaba, kila mtume ana da'wa, ana dua yenye kukubaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtume ana dua yake yenye kukubaliwa. Subhanallah, tasawwar, piga picha, wewe unaambiliwa kwa hivi sasa Allah alikufungulia milango ya mbinguni, ukiomba dua inakubaliwa. Utaomba dua ya kwenda wapi? Utaomba dua ya kufanya nini? Wengi wetu tutaomba dua za dunia, utaomba dua ya kuhusu kusuluhisha familia yako. Lakini Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mitume wote wameshaomba dua zao. Fataajjala kullu nabiyyin da'watahu, kila mtume alifanya haraka ya kuomba dua yake.
Wa inni ikhtabatu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyama, lakini mimi dua yangu nimeiweka nitawaombea uponyo umati wangu siku ya Kiyama. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo ni huruma zidi ya umati wake. Fahiya nailatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Kwa hiyo dua yangu hii, kila mtu katika umati wangu ambaye amekufa hajafanya shirki ataipata. Yaani mtu ambaye alihukumiwa moto, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwombea dua asiingii motoni ikiwa kwamba hakufanya shirki. Anulamu ala hubbihi wa qad atharana ala nafsihi wadakhara lana da'watahu. Hivi kweli tunapompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi Waislamu, anaweza kuthubutu mtu kutulaumu? Na yeye ametutanguliza sisi dhidi ya nafsi yake, akatuwekea dua sisi umati wake. Kuna stahili kuiwekea dua hii familia yake, lakini akatuwekea sisi. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku nzito ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, mtu atamkimbia mama yake, baba yake, mke wake, watoto zao. Yaani maanake wewe unampenda mke wako sana, unapenda watoto zako sana, unawapenda wazazi wako sana, lakini hiyo siku utawakimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo siku hawaombei watoto zake, familia yake, anatuombea sisi. Na ndio maana akamwambia Fatima, ya Fatima tu la ughni anki min Allah shay'a. Anamwambia binti yake, kipenzi chake, e Fatima, mimi sintokusaidia lolote siku ya Kiyama. Kwa hiyo fanya juhudi, tafuta pepo, usidhani kwamba mimi baba yako ni nabii, ni mtume kipenzi wa Allah, hilo litakuwa. Kwa hiyo tukufu Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kuiacha hii dua, akaombea familia yake kaokoka. Kila mtu anataka kwenye familia yake kheri. Kila mtu akipata kheri anaanza kutazama familia yake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatazama umati wake. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha kama Mtume alikuwa na huruma sana, na sisi tuchukue hii tabia, na hii tabia ndiyo ya Allah tabaraka wa taala. Allah katika majina yake ni Ar-Rahim, mwenye kuhurumia. Na katika hadithi dhaifu, mapokezi yake sahihi, maana yake anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, takhallaqu bi akhlaqillah, chukueni tabia za Allah. Kwa hiyo Allah alikuwa ni mwenye huruma sana, na akamfanya mtume wake kuwa mwenye huruma. Ama innahu la yulamu, ama innahu la yalumuna ala hubbihi illa kafirun lam yu'min bih au munafiqun yukhfi kufrah au jahilun la ya'rifu fadlah. Kwa hiyo mtu atakayekulaumu katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mmoja katika watatu, hakuna wanne. Imma kafiri hakumwamini, au munafiki anaficha ukafiri wake, au ni mjinga hajui fadhila za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman khala min hubbihi qalbuhu falaysa indi min bani adam, anasema shairi, mtu ambaye mapenzi kwenye roho yake ya mtume hayapo, basi huyo hafai hata kuwa katika wana wa Adamu. Watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikia katika huruma wake mpaka kusema haya maneno, Allahumma man waliya min amri ummati shay'a farafaqa bihim farfuq bihi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allah, mtu yoyote na kuomba dua hii ni dua yake sallallahu alaihi wasallam, na kuomba atakayetawalishwa lolote katika ummati wangu akawahurumia, mhurumie. Na hadithi inaendelea akiwakazia mkazie. Kwa hiyo utakapokuwa mtawala wa jambo lolote, utakapokuwa kiongozi wa jambo lolote, inakulazimu uwe mwenye huruma. Ukiwa baba mwenye familia, muhurumie mke wako na watoto zako.
Ukiwa pia kiongozi kazini, wahurumie wafanyakazi wako. Ukiwa kiongozi wa association, uwe mwenye huruma. Ukiwa kiongozi wa msikiti pia uwe mwenye huruma. Ukiwa kiongozi wa jamii ni aula kuwa na huruma. Ukiwa kiongozi wa nchi inakulazimu uwe na huruma, uhurumie watu na uwarahisishie watu, kwa sababu huruma na urahisi ni vitu viwili, kafarasai rihan wa radiai liban, ni kama watu wawili au farasi mbili za mzee Rehan zikiwa zinafanana sana, au kama pasa wawili waliochangia ziwa. Kwa hiyo tuko Islamu, kurahisisha ndiyo hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na huruma, na hili ndio linaweza likawapeleka watu katika haki. Ikiwa mtu mwenye huruma, hili linaweza likawafanya watu wawe na haki, waone haki yako, na hata sunna yenyewe wapeleke watu kwenye sunna kwa tabia njema, huruma na kuwarahisishia. Lakini ukakamavu unamfanya mtu asisikii haki uko nayo. Ahsin ila nnasi in asau innama mulku lqulubi yakunu bil ihsani, wapendezeshee watu, wafanyie watu uzuri. Kumiliki roho kunakuwa katika kufanya uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafufuliwa siku ya Kiyama, macho yake hayatulii, hakubali kuingia peponi mpaka aseme ummati ummati, Allah, ummati wangu, ummati wangu. Allah anamjibu, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sanurdika fi ummatika wala nasuuka, usijali Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuridhisha kwenye ummati wako, utaona mazuri tutafanyia ummati wako, wala hautochukizwa. Innahu rahmatun man wasafahu Allahu bismayn min asma'ihi alhusna fakana lahu minhuma alhadhu alawfa walasna. Ndio maana huyu ni huruma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anamsifia anasema, huyu mtume katika majina yangu mawili ya huruma nimempa, salla alayhi llahu thumma sallama ma damat al-ardu wa ma damat as-sama. Allah tunakuomba umsalie mtume huyu maadamu mbingu zingaliki na ardhi zingaliki. Kana sallallahu alayhi wasallam arhama al-khalqi bilmu'minin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye huruma hasa hasa kwa waumini, hasa hasa kwa waumini. Qala rabbi wa rabbukum, Mola wangu na Mola wenu, anamsifia anasema wa rahmatun lilladhina amanu minkum. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huruma kwa waumini miongoni mwenu. Innahu arhamu wa ar'afu bilmu'minin min abaihim wa ummahatihim wa anfusihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana huruma kwa waumini kuliko baba zao na mama zao na nafsi zao. Mtume anakuhurumia wewe kuliko mama yako anavyokuhurumia. Mtume anakuhurumia wewe kuliko baba yako kuliko unavyojihurumia. Na hiyo watukufu wa Kiislamu ndio inawajibisha tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi kuliko kila mtu. Faqal, Mtume akasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hatoamini yeyote miongoni mwenu mpaka mimi niwe kipenzi kwake kuliko wazazi wake, mtoto wake na watu wote. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, anafaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupendwa kwa kuona labda mzazi wako katika kukupenda na kuokoa na njaa duniani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuokoa na moto wa Jahannam. Duniani mtu akikupa maisha mazuri, huu unampenda ukafaulu katika dunia, lakini maisha mazuri ya uhakika ni yale ya peponi. Na ndio maana tuko Waislamu, mtu akikupa maisha mazuri peponi anastahili kupendwa kuliko aliyekupa maisha mazuri duniani. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam atangulizwe kwa waumini kuliko nafsi zao. Mtangulize Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko nafsi yako.
Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliwahi kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtazama akajifikiria, akamwambia, ya Rasulullah, la anta ahabba ilayya min kulli ahad illa min nafsi.
Radiyallahu anhu. Sallallahu alayhi wasallam.
E Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekutizama nikajifikiria faida zako na unavyotujali, unavyotuhurumia, unavyotupenda, unavyotaka tuongoke, nikaona kwamba wewe ni bora na nakutanguliza kuliko watu wote, isipokuwa tu nisiwe muongo.
Sallallahu
Nikwambia ukweli, naona kwamba sikutangulizi kuliko nafsi yangu, sikupendi kuliko jinsi ninavyojipenda nafsi yangu. Yaani kama mtu akitaka kuniua, akinichagulisha aniue mimi au wewe, tachagua wewe uondoke. Mtume akamwambia Umar radhiallahu anhu,
radiyallahu anhu.
la ya Umar, Umar bado imani bado. Fatafakkara wataamala wa nadhara, akakaa tena kimya, akajifikiria, akatazama, akawaza faida za Mtume sallallahu alaihi wasallam na juhudi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na huruma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi
Umar akafika anamwambia Mtume al'an, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimegundua kwamba wewe nakutanguliza kuliko hata nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, al'ana ya Umar, hivi sasa ndipo imani imekamilika. Kwa hiyo imani yako itakamilika mpaka tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumtangulize kuliko kila kitu, kwa sababu alipambana na akavumilia mengi kwa sababu yetu.
sallallahu
Na inshallah katika darasa zetu hizi utaona ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopambana na alivyohurumia na alivyofanya da'wa, na sisi tunabidi kuwa wapole watoto wa Kiislamu. Hizi habari za kufokafoka, za kuwakawaka, za kuwa wakali kana kwamba anakula pilipili kila siku, hizi habari hazina nafasi katika dini. Ma min mu'minin illa wa ana aula an-nasi bihi fi dunya wal akhirah. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hakuna mwaminifu yoyote isipokuwa mimi anitangulize kuliko mtu yoyote duniani na akhera.
sallallahu alayhi
Katika tuanze kuleta shawahidu rahmatihi, dalili za huruma wake katika vitendo kwa Uislamu, kwa sababu kusema maneno ni kawaida, kila mtu anaweza kusema, lakini kwenye vitendo ndio kuna ugumu. Kwa hiyo tulete vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Unzur ila almar'i, unzur lilmar'i fi ainihi la min kalamihi, mtizame mtu kwenye jicho lake, hapana kutizama maneno yake. Ila fi'lihi la ila qawlihi, mtizame mtu kwenye kitendo chake, hapana kwenye kauli. Kusema kila mtu anaweza. Kwa hiyo haya tulikuwa tunasema ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuchukue baadhi ya ushahidi wa vitendo vyake.
sallallahu
Lamma farada Allahu as-salata alayhi 50 ma zala yuraji'u rabbahu hatta khuffifat li 50 bi 50. Wakati Allah alimfaradhishia Mtume sallallahu alaihi wasallam swala tano, swala 50, hakutosheka, alienda kumuomba Allah tabaraka taala akhafifishie umati wake mpaka zile 50 zikabaki tano. Huyo ni huruma kwa umati wake. Walamma furida alhajj qala rajul akullu amin ya rasul Allah, wakati hija ilipokuwa wajib, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa tunalazimika kuhiji kila mwaka?
sallallahu
Qal, akasema law qultu na'am la wajabat wala mastata'tum dharuni ma taraktukum, nikisema ndiyo itakuwa ni lazima kufanya hija kila mwaka na hamtoweza. Waqal, na akasema alaikum min al-a'mali ma tutiqun fa inna Allaha la yamal hatta tamallu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam,
sallallahu alayhi
fanyeni vitendo mtakavyoviweza, Allah hachoki mpaka nyinyi mchoke. Allah hachoki mpaka nyinyi mchoke. Na katika hadithi akasema inna hadha ad-din yusr wa lan yushadda ad-din ahadun illa ghalaba fasaddidu wa qaribu wa abshiru. Dini ni nyepesi na hatoikaza dini isipokuwa itamshinda. Kwa hiyo kuweni kati kwa kati, fasaddidu, kuweni kati kwa kati, waqaribu, na jitahidini mwakurubishe watu, waambieni watu mambo mazuri yatakao wafanya wakujongeleeni, Yatakayowafanya wakupendeni. Waabshiru, na waambieni watu vitu vya kuwafurahisha, msiwaambie watu vitu vya kuwachukiza. Wa kathiran ma kana yaqul, mara nyingi Mtume swalla salam alisikika kwenye baadhi ya vitendo vingi anasema, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salah, kama sio kuogopa kuwakazia umati wangu ningewaamuru kila swala wawe wanaswaki kabla hujaswali swaki, ningetoa amri. Kama jinsi ni wajibu kutawaza kila swala, ningesema hivi na kuswaki pia ni wajibu kabla ya kusali, lakini nikaogopa nikilisema hilo la kuswaki litakuwa ligumu kwenye umati wangu, nikafanya rahisisha. Na sehemu nyingine akasema, la amartuhum an yuakhiru al-isha ila thuluthi al-layli au nisfahu, ila thuluthi al-layli au nisfihi. Anasema sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi
kama sio kuwakazia umati wangu ningewaamuru wawe wanachelewesha sala ya isha mpaka katikati ya usiku au kwenye kipande cha tatu cha usiku. Sisi tutakuwa twasali isha saa 1, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani awaamuru umati wake wawe wanachelewesha sala ya hii saa 1 hii ya isha, badala ya kuisali saa 1 waisali saa 3, saa 4 mpaka saa 6, mpaka saa 6 ndio wakati bora wa isha. Kwa mwanamke akiweza kuchelewesha sala ya isha mpaka hapo ni vizuri, lakini mwanaume akisikia adhana inawajibika kuitika msikitini, labda akiwa nafasi ambapo ana jamaa anaweza kasali katika hiyo sehemu na wamekubaliana kuichelewesha sala ya isha, bora icheleweshe sala ya isha mpaka hizo nyakati. Au akiwa na udhuru yenye kusikika kuhudhuria msikitini akaweza kuichelewesha sala ya isha mpaka nyakati za mwishoni mwishoni usiku ni bora. Walaula an ashuqa ala nnas ma takhallaftu an sariya taghzu fi sabilillah, anasema sallallahu alaihi wasallam, kama sio kuogopea ugumu kwa watu singeachaga msafara wa vita wa jihadi hata siku moja.
sallallahu alayhi
Kwa hiyo akawa anaacha msafara wa jihadi ili watu wasione, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku anaenda kwenye jihadi, basi na sisi hatutaachaga jihadi. Akawa anaacha baadhi ya mambo muhimu sana ili kuwarahisishia watu. Salla bin nas salat at-tarawih fi al-lailati al-ula wath-thaniya watajamma'u fi ath-thalitha falam yakhruj lahum, aliwasalisha watu tarawih usiku wa kwanza na wa pili, watu usiku wa tatu wakakithiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kusalisha.
sallallahu alayhi
Falamma asbah bayyana annahu lam yamna'hu min al-khuruj ilayhim illa khashyatahu an tufradu alayhim. Alipoamka asubuhi akamwambia, msizani kama usingizi umenizidia, sikujua kama mko msikitini. Nimejua kama mko msikitini, lakini kilichonikataza kutoka si lolote isipokuwa kuogopa isije kuwa faradhi ikawashindeni. Ya subhanallah, hilo ndio limemkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kusali sala ambayo ina ujira mkubwa sana. Nini? Isije kuwa ni faradhi akisha umma ukashindwa kuisali ukaingia motoni. Dakhala almasjida marra fa idha hablun mamdudun baina sariyatayn faqala ma hadha. Aliingia msikitini siku moja akakutana kuna kamba imefungwa msikitini imenyooshwa, akasema nini? Qalu hablun li Zainab idha fatarat fi salat taallaqat bihi, hii ni kamba ya mke wako Zainab, anapoingia msikitini akisali akichoka anaiegamia. Wanawake na wenyewe walikuwa ni wacha Mungu, wanasali sala mpaka wanahitaji kuigamia. Hizi sala kwa leo hazipo. Ukimkuta mtu anasali sala ya sunna ya kawaida tu muda mrefu, watu wanashangaa sala gani? Faqal, Mtume akasema hullu, ikateni kama hiyo, liyusalli ahadukum nashata fa idha fatara falyaqud, mmoja wenu asali amechangamka, mmoja wenu asali sala ambayo anaweza, akichoka apumzike. Yuhibbu al-yusra wa yakhtaru wa ya'muru bihi wa yaghdabu hina yahidu ahadun anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda wepesi na anauchagua Na anakasirika kimpata mtu ambaye anakazia. Mke wake Aisha radhiallahu anha anamsifia, anasema ma khuyira baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchagulishwaga vitu viwili, alikuwa anachagua chepesi maadamu sio dhambi. Watukufu wa Islam, tumalizie hapa katika hichi kisa cha mwisho. Darasa letu litakuwa linachukua dakika tu ndogo 30 biidhnillahi almannan. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kisa kimetokea kina mazingatio ya kuonesha huruma wake. Hadha fatan, kuna kijana hapo Madina alikuwa anatumika, ni mkulima, anajitahidi kulima shamba lake, anakimbizana na usiku na wakati. Usiku ukiingia, anawahi kuacha mimea yake jinsi ilivyo, anawahi msikitini kusali, kisha afika anamalizia kupalilia, kufunika michanga. Fawafaqa Muadhan yusalli radhiallahu anhu. Sasa siku moja ameacha mashimo ya shamba yake waziwazi, akasikia iqama, akawahi msikitini. Alipowahi msikitini, aliyekuwa amesalisha ni Muadh ibn Jabal, sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sahaba wa mtume mwema, katika wale maswahaba ambao mtume aliwasifia akawapa tazkia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi kabisa anawasifia maswahaba, anasema arham ummati bi ummati Abi Bakr wa ashadduhum fi dinillahi Umar wa ashadduhum haya Uthman wa aqdahum Ali bin Abi Talib wa a'lamuhum bil halali wal haram Muadh bin Jabal wa aqra'uhum likitabillah Ubay bin Ka'b.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu.
Katika umati wangu mwenye huruma kuliko wote ni Abu Bakr.
Radiyallahu anhu.
Katika umati wangu mwenye kuishikilia dini vilivyo Umar radhiallahu anhu. Katika umati wangu mwenye haya sana kuliko wote Uthman radhiallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Katika umati wangu mwenye kujua kukata kesi kuliko watu wote Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu.
Radiyallahu
Katika umati wangu ambaye anajua masala ya halali na haram fiqhi Muadh bin Jabal. Katika umati wangu ambaye anajua Qur'ani kuliko wote Ubay bin Ka'b.
radiyallahu
Kwa hiyo huyu Muadh ambaye anajua sana halali na haram na fiqhi alisalisha siku moja, kijana ameacha shamba lake amekuja kusali, akaanza kusoma suratul Baqara, yatarassalu fi qira'atihi, sio kile kisomo chetu cha haraka haraka, aenda polepole kwa imani na ucha Mungu.
radiyallahu anhu.
Falamma tala alqiyamu ala alfata, kisimamo kikawa kirefu. Suratul Baqara ndio sura ya kwanza kwa urefu. Sura ilipokuwa ndefu, kijana akazidiwa. Faraka Muadhan wanharafa wa atamma salatahu wahdahu wantalaqa binasiyaihi, akawa aliamua kutoka kwenye swala. Sala ilikuwa ni ndefu, akaenda zake kusali kule nyuma peke yake, akajitokea zake, akaenda kwenye shamba lake. Walamma ukhbira Muadh bikhabarihi nala minhu wa qala, Muadh alipomaliza kusalisha watu wakamwambia, kama leo jinsi tunavyowaambia maimamu, fulani amekusema hivi, fulani amekusema hivi, fulani anabomoa watu msikitini. Haya, hizi habari na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwepo. Wakamfuata Imamu Muadh akamwambia, huyu kijana amekata swala akaenda kusali peke yake kashende zake. Muadh akuchelewa akasema, innahu munafiq, huyu munafiki tu, hataki Qur'an, anakimbia Qur'an. Fabalaghahu ma qala fihi Muadh, kijana akasikia habari hizo, kasemwa ni munafiki. Kama jinsi ilivyo kwa leo, hizi habari za kupenda kuwatupia watu uovu si habari nzuri. Au yule ni fasik tu, muovu tu, au yule ni mfumo mushrik, una ushahidi, ule ni mtu wa bid'a. Hizi habari zote ni habari zinaleta uhasama katika dini na zinafanya watu wavurugane na watengane. Tuwe makini sana tuko Waislamu. Inna Allaha sayasaluka limadha bada'ta fulan wala yasaluka limadha lam tubaddi fulan. Allah atakuuliza kwa nini umesema fulani mtu wa bid'a, kwa nini umesema, lakini hatakuuliza fulani kwa nini hukusema kama ni mtu wa bid'a. Fabalaghahu ma qala fihi Muadh, akawa amesikia habari za Muadh Na uwinje wa Uislamu, Muadh kwenye haki, uwinje ni munafiki. Mtu mwenye kukimbia Qur'ani munafiki, kwa sababu hata Uthman anasema radhiallahu anhu kwa yale yaliyopokelewa kwake, anasema law tuhirat qulubukum lama shabi'at min kalami rabbikum, kama nafsi zenu zingekuwa na tahara hazingeshiba maneno ya Allah. Yaani mtu ukisikia unashindwa kusali, una uchovu kwenye kusali, basi tuhumu nafsi yako. Faata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Muadh indahu faqala, kijana akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumshtakizwa habari. Bahati nzuri akamkutana na Muadh yuko pale pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Hao maswahaba walikuwa wanaishi na Mtume miaka yote, wanamtembelea. Faqala, akamshtaki akamwambia, inna qaumun na'malu biaidina wa nusqi binawadhihina, sisi ni watu tunafanya kazi kwa mikono yetu, tunanywesha mashamba yetu kwa mikono yetu. Wa inna Muadhan yutilu al-mukth indaka thumma yarji fayutilu alaina. Muadh anakuwa na tabia, anakaa huko kwako muda mrefu. Alikuwa anakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisali sala kwa Mtume, sala ya magharibi, sala ya Isha, na sala ya Mtume ni ndefu kiasi kizuri. Baada ya sala ya Mtume ndefu, kuelewa na mgoja sala ya Isha, anatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye familia yake, kwenye msikiti wake, anaenda kuwasalisha, anafika anaizidi ile sala ya Mtume kwa urefu. Kwa ni ngumu, mwasha kungoja. Mathalan tasawwara kuja kuwasalisha watu saa 3 ya usiku Suratul Baqara, wanamaliza saa ngapi? Wanalala saa ngapi? Wanaamka vipi? Kijana akamshtaki, akamwambia hali yote ilivyokuwa jana. Akamwambia nani, nikatoka kwenye sala nikajendea, lakini Muadh akasema kama mimi ni munafiki, na akatangaza msikitini. Mtume akamgeukia Muadh baada ya kuhakikisha kwamba ni hivyo, akamwambia ya Muadh, afattanun anta afatinun anta, hivi wewe ni mtu mwenye kuleta fitna baina ya watu? Wewe ni mtu kuja kugawa watu? Laula sallaita bisubhi, laula sallaita bisabbih isma rabbika al-a'la wash-shamsi wa duhaha wal-layli idha yaghsha fa innahu yusalli wara'aka al-kabir wad-dha'if wa dhul haja. Ndio salisha watu kasoma sabbih isma rabbika al-a'la, au kasoma wash-shamsi wa duhaha, au kasoma wal-layli idha yaghsha. Maana nyuma yako wanasali wakubwa, wazee, madhaifu, na watu kuna haja zao, watu wana haraka zao. Mtu mwingine akamshakia Mtume swalla sallam kama kuna imamu anasalishaga sala ya alfajiri inachelewa, anaikokota kweli kweli. Fama ru'ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi maw'idha kana ashadda ghadaban minhu yawma idh. Mtume akapanda kwenye mawaidha akakasirika, akamkaripia yule imamu ambaye anawasalisha watu alfajiri mpaka miguu inataka kupasuka, mpaka miguu inataka kupasuka. Kuna watu wako na komesha kwenye sala. Kuna habari imewahi kunifikia, vile visimamo vyetu vya zamani sijui kama vishaisha. Mtu unapiga kisimamo mnamaliza yani juzu 5 kwa siku. Na hili kuna wakati ni vizuri kama wewe ukilifanya mwenyewe, lakini tatizo unakutana mtu analifanyia msikitini na watu hawajazoea hiyo. Basi huyo kijana au huyo imamu akawa akija kuwasalisha watu tarawih kabisa, watu wanachoka sana. Sasa watu wakawa wanamkomesha, akiingia kusalisha wanajua rakaa ya kwanza hii ni kiboko yao, wanabakia kidogo, wanakaa wanasubazuba, anasali anasoma anasoma, wengi wao akitaka kurukuu ndo wanaingia ingia. Wakaambia imamu, hawa wanakuwa wanaikaa, ukitaka kurukuu ndo wanaingia. Akasema na nitawakomesha. Akaingia wala dhalin, raka ya kwanza kul huwallahu ahad. Watu wasema mimi aje, wakaingia ingia wote. Akawangoja kabisa, njooni ndugu zangu, njooni. Wakaingia, walipoenea wote, raka ya pili ndugu zangu, palichimbika msikitini, palichimbika msikitini, zimekogotwa sio tena 5, 10, mpaka mzee mmoja akasali kwa pozisio zote. Alipochoka akaenda na remba, akaenda na remba. Mzee akazidi kuchoka zaidi, akazidiwa mpaka kakaa. Mzee akachoka mpaka kalala ndani ya swala ya Kiislamu. Kwa hiyo hivi Mtume angeona maimamu kama hawa angesema aje? Anatolea tu mawaidha baada ya kusikia kuna mtu anawakazia, ya ayuha nnas inna minkum munafirin, Man amma an-nasa falyujiz fa inna fihim ad-da'if wal-kabir wa dhul haja. Enyi watu, hakika miongoni mwenu wako wenye wanakimbiza watu, wako wenye wanasababisha watu waichukie dini. Atakayewasababisha watu awarahisishie, awafupizie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inni la adkhulu fi salah wa ana uridu an utilaha fa asma bukaa as-sabiy fa atajawazu fiha karaha an ashqa ala ummihi. Kuna wakati naingia ndani ya swala nataka niirepeze iwe ndefu, lakini nasikia mtoto analia, naifupiza kwa kumhurumia mtoto wake. Lakini leo mtoto unalilia msikitini, mbona unabakiza mtoto wako mtoto wenu nyumbani? Huyu ni ukali wa watu wa leo ambao mtume hakuwa nao. Watukufu wa Islam, tumalizie na pointi muhimu. Wama taqaddama min adami mashaqqatihi ala ummatihi fil ibada inma kana alqasdu minhu karahatu alghulu alladhi yudiru fihi alabd. Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza kurepeza swala ni kutaka kuwaziwia watu wasikazii katika ibada kwa udhi wenzao. Lakini mtu ama alijtihadu fi alibada walmudawama alaiha fi hududi taqa fadhaka mimma yurghibu fihi targhiban hathitha wa yatlubuhu talaban akida. Lakini ikiwa kama mtu anaweza yeye mwenyewe kujikazia katika ibada, ana ibada zake fulani nzito anaziweza, hiyo inakubalika, sheria inahamasisha hilo, kuhamasisha kukubwa. Mathalan, unasema mtu anamalizaga juzu 3 kila siku ndani ya swala. Kuna watu wako hivyo, kila siku ndani ya swala anakomoa juzu zake 3. Ni jambo analiweza. Ukiweza ni bora zaidi. Kama ukishindwa juzu 2, ukishindwa chini chini juzu 1. Kawaida yako nakomoa juzu lako limoja kila siku ndani ya swala, iwe ni swala ya usiku, iwe ni sala ya mchana. Unasali sala ya mchana, hizi sala za sunna zinakuwa ni ndefu, duha inakuwa ni ndefu, unakokota juzu baadhi ya karatasi katika juzu lako, labda kabla ya dhuhuri unaikogota, baada ya dhuhuri hivyo basi, na swala zako za mwisho unakogota hivyo, unakuwa unasoma juzu moja kwa siku, juzu moja kwa siku, siku 30 unamaliza musahafu mzima, ni bora zaidi. Masalafu swala walikuwa wanamaliza musahafu kwa wiki. Kiweza hivyo ni bora zaidi, lakini hili linakusudiwa kuwahurumia watu ambao wanaoendesha. Tuko Islam, Allah turuzuku imani na turuzuku tabia njema na turuzuku kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kumfata, na pia naomba Allah tabaraka taala atupe huruma na atupe upole na atupe kurahisishia watu na atupe tutamani watu kuongoka kuliko tunavyotamani watu kupotea. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljud. Kama kuna maswali madogo tunaweza kukaribisha, madogo tu kwa dakika chache, na kama hakuna tunaweza tukaangua nanga. Naam.
Nilikuwa naulizia fadhila za dhikri ambayo inapatikana baada ya salatu alfajr, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Fadhila za dhikri la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayesema hii dhikri mara 100 kwa siku, asubuhi kasoma mara 100 na jioni kasoma mara 100, unaandikiwa thawabu 100, unavutiwa dhambi 100, na unakuwa na ilizi, unapewa ilizi. Hapana hizi ilizi za kifumu, unapewa ilizi ya Allah tabaraka taala zidi ya majini mpaka usiku, na hatokuja mtu yoyote siku ya Kiyama ni bora kuliko wewe, labda aliyezidisha. Faida mbili. Faida ya kwanza katika hii hadithi ni kwamba katika dhikri zilizopangiliwa idadi kwenye nyakati kadhaa unaweza ukazizidisha, sio bidaa, kwa sababu Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, hatokuja bora kuliko wewe siku ya Kiyama, labda aliyezidisha. Kwa hiyo ni ruhusa kuzidisha zile dhikri ambazo zimetajwa idadi fulani, ukizidisha ni bora zaidi. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, hii dhikri ni muhimu sana kwa Uislamu. Mtu akiitumia asubuhi, mpaka zile dhikri za asubuhi tu tunajitahidi kudumu nazo, Zinafanya maisha yanakuwa na baraka, zinafanya maisha yanakuwa na nuru, zinafanya maisha yanakuwa na weupe. Kama sisi tunafeli ni kwa sababu ya kusahau dhikri. Watukufu wa Islam, sadiquni, nikubalieni, wallahi watallahi wa billah, kukichungilia zile dhikri ambazo zimehamasishwa kwenye sheria, utaona maisha yako yanabadilika. Na pale ambapo pako ugumu kwenye maisha yako, we shughulika na hizi dhikri, hata kama ukisahau kujiombea dua, utaona maisha yako yanabadilika na kuwa mazuri. Dhikri ni jambo lizuri sana. Fasihun idha ma kana fi dhikri rabbih wa fi ma siwahu kana ajama. Jitahidi uwe mfasaha mzuri unapokuwa katika utaji wa Allah. Jitahidi ujue kusoma Qur'ani vizuri, jitahidi ujue kufanya dhikri, jitahidi uwe kwenye mawaidha, uwe mfasaha. Lakini kinyume na hivyo, jitahidi ukitaka usiwe mzungumzaji au usijue kuzungumza. Kwa hiyo dhikri, watukufu wa Islam, dhikru ilahi tuhyi alquluba kama yuhyi albiladu almatru. Watukufu wa Islam, utaji wa Allah tabaraka taala unahuisha na kufufua roho kama jinsi mvua inahuisha kijiji ambacho kimekufa. Kwa hiyo hiyo ni faida ya hizi dhikri. Wallahu a'lam. Acha tuendelee kwanza kule.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Naam, swali hili linafuatana na swali la kwanza, inajuzu Muislamu kusalia kwenye msikiti wa ibada?
Kenye kana kamatana ile swali
Baada ya hapo naongeza baada ya kuniambia kama inajuzu au haijuzu.
haijuzu.
Na kama haijuzu, ni shehe wetu Sheikh Kishi mara nyingi anapenda kusalisha misikiti ya ibada. Maana tunatoa dalili kama msikiti wa ibada haijuzu kusalisha, na yeye anakuwa mara nyingi pale, tunaweza kumpata au tusimpate.
Anasema jemaje?
Maanake shehe wetu Kishi, Sheikh Kishiri anapenda kusalia kwenye misikiti ya ibada mara nyingi, anakuwa karibu nao. Je, inajuzu tumfuate au tusimfuate?
Kumfuata kwenye msikiti wa ibada haijuzu. Kumfuata kwenye msikiti wa ibada haijuzu, kwa sababu ibada ni watu wa bidaa, lakini yeye tusimfukuze kwenye misikiti yetu. Kwa nini? Kwa sababu kule huenda ameenda kuwatolea mawaidha, alienda kuwalingania, anakuwa na udhuru mbele ya Allah, au huenda ameteleza kama mwanadamu, anakuwa ni kosa la kwake yeye. Sisi tukimfuata tutakuwa tumekosea sisi, hatujui udhuru yake. Kwa hiyo tusimfuate kule kwenye mambo ambayo si sahihi, lakini kwenye mambo ambayo ni sahihi tumfuate na tumshauri, tumsikize, kwa nini unafanya hivi, ni makosa. Mimi nimejaribu na hoja ni hizo hizo kwamba anataka kuwalingania. Kwa hiyo kama vile Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, hatukutumwa kuja kuwapasua watu kwenye vifua vyao tuone kuna nini ndani, lakini tumetumwa tuje kuwahukumu watu kwenye uwinje. Kwa hiyo tuwahukumu watu kwenye uwinje ndio vizuri, na hilo tusababisha tuishi vizuri bila ya malumbano na kuchukua tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuhurumiana. Wallahu a'lam. Allah yusaidie.
Mwisho hapo hapo, mtu anateleza kila siku au anateleza mara moja.
Anasema mtu anateleza kila siku au anateleza mara moja. Mtu anateleza kila siku, haikatazi mtu kuteleza kila siku. Cha muhimu ni kumpa ule mtu mwenye kuteleza muda, ndio cha muhimu, kumpa ule mtu aliyeteleza muda. Kauli ya kusema kwamba mtu hawezi kuteleza kila siku, man qala bihadha, na amesema hii kauli, bali tunaona ulama wakubwa wameteleza kwenye masala wakayakariri daima, wakafa wako hivyo, wameonwa wakakosolewa, hawakujaliwa kuelewa ile nasaha, hawakujaliwa kuelewa yale mawaidha, hawakujaliwa kuelewa kama wako makosa kwenye makosa. Wako ulama wengi. Ibn Taymiyyah aliandika vitabu rahmatullahi alayhi kukaripia maulidi. Ibn Hajar akaviona hivyo vitabu, lakini akapasisha maulidi, akaona kama ni sahihi, na huku ni kuteleza kwa Ibn Hajar bila shaka, na akafa bado anaona kama maulidi ni sahihi na inakubalika na ni jambo lizuri, na la yashuku man waffaqahu Allah, hana shaka yule ambaye Allah alimwafikisha kama maulidi ni bid'a munkara, ni bid'a mbaya, haifai hata kidogo. Lakini Huyu mtu ambaye ametereza katika hilo na akaandika vitabu vya kutetea hilo, sio kutereza tu kwa maneno, akatereza na akaandika vitabu kutetea hilo, lakini mpaka leo tukimsema Ibn Hajar tunasema rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu, kwani ni kwa sababu alikuwa na nia nzuri. Hivyo hivyo na Suyuti, walimtangulia watu wakikaripia maulidi, kukaripia kukali, lakini pamoja na hivyo wote akatereza, akaandika vitabu vya kuitetea. Allah wasamehe hawa ulama wetu, walikuwa na nia nzuri, lakini wakam min muridin alkhair, chama cha Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wakam min muridin alkhair falam yusibu, ni watu wangapi wana nia ya kupata kheri, wana nia nzuri ya kupata thawabu, lakini hawakufikia kutokamana na wao kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo cha muhimu sana tukiislamu, tusikimbilie kuwachukia watu na kuwafukuza watu, tukimbilie kuwahurumia na tukimbilie kuwa wapole na tukimbilie kuwa nasihi, ni bora zaidi. Tutasikiza visa vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wakikosea kwenye dini, alikuwa anafanya vipi mara nyingi, na mara kidogo kuna wenye walikuwa ni wahama, na tutasikiliza katika hizi darasa zetu nasaha za ulama insha Allah walivyonasihi kuhusu haya mambo ya kuhusu mtu akishafanya bid'a tunakimbilia kumuhama na kumchukia.
Sheikh, kuna swali moja. Mimi nataka kuuliza swali hapo kwa watu wanaona mlango kusubu kwa kuja wanapokelewa na ibada. Sasa sisi tulifanya kitu ili tuandae watu wa sunna. Sasa tuna maandalizi gani kusema tutapokea ile siku ni wale wa jamaa. Wale jamaa walijipanga miaka mingi, sisi ile tukujipanga itakuwa vipi?
Anasema watu wa sunna wenyewe hawajiandai. Sasa akija mtu kama yule kwa watu wa sunna hawatampokea mapokezi mazuri. Watu wa sunna wamezubaa, watamtupilia, lakini wale wamejipanga, watu wa bid'a wamejipanga, wanampa mtu kheri nyingi. Na ni kweli, ni kweli Sheikh, ukitetea bid'a unakuwa kikwazo. Uwe na elimu tu, wanakufurahia, wanakupenda, wanakupa mali. Lakini watu wa Kiislamu, ad-dunya hulun au khadiratun, dunia ni tamu, dunia imependeza, ni ya kijani. Lakini watu wa Kiislamu, malengo yetu sio dunia, malengo yetu ni akhera. Na namnavyo unavyokuwa mtu wa sunna na unafuata haki na unajikurubisha kwa Allah, ndivyo gisi huwa unapewa mitihani. Kwa hiyo Allah anakupa mitihani kwa kukunyima dunia, akuone je, unafuata sunna kwa ikhlas, kwa ukweli, au unatapeli. Kwa hiyo inahitajika mtu kufata haki, asifati batil kwa sababu ya dunia. Dunia ina mwisho, dunia yani maana yake hautaimaliza. Katika aya iliyofutwa kwenye Qur'ani, kisomo chake na maana yake ingaliki, yani maana yake inakubalika. Lau kana libni adama wadiyani min dhahab latamanna an yakuna lahu thalith wala yamla'u batna ibn adam wala yamla'u batna ibn adam illa turab. Mwanadamu akiwa milima miwili ya dhahabu atatamani watatu, tumbo la mwanadamu halijai isipokuwa kwa udongo. Kwa hiyo imali unaipata inakwenda, unaipata inakwenda, mali haina mwisho. Cha muhimu ni wewe kuwa mcha Mungu, cha muhimu ni wewe kuwa mtu wa sunna, cha muhimu ni wewe kuwa mwema, sio kutazama dunia za wale. Na ndio maana Allah katika mitihani yake aliwapa makafiri na waovu mali nyingi, kisha waumini na watu wa sunna na watu wazuri akawanyima. Hiyo ndio sira ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwapa mitihani. Na tazama hili jambo tuko Uislamu, sisi tushalichunguza kwenye sekta zote, utaona hivyo. Tuanzie Warabuni, katika nchi zinakubalika, zina mali kabisa, Saudia, na ni nchi ya Sunni, lakini ukienda kupiga mikuki, yani kwenda kuomba milombo ile Waarabu, wepesi wa kukupa pesa nzuri, Umani, Katari, baadhi ya watu ambao sio sunna Wale ndio wakupa pesa nzuri kabisa, unachekelea, au Dubai, watu wenye wa sunna. Lakini Saudia sio pesa nzuri sana kivile. Ndio maana mtu anapata mirombo huko anakuwa mzuri sana kuliko anapata Saudia. Yote ni mtihani, na sehemu zote ni hivyo, hata huku nyumbani watu wa sunna wanaweza kazubaa kabisa, bwana huyu mtu wa sunna anahitaji msaada, wala wajikumbushi, na hata ukiwahamasisha hawakumbuki hata. Lakini watu wa bid'a hawangoji kukumbushwa, hawangoji kukumbushwa, wao wenyewe wanajiingiza akili, wanaelewa. Kienda tu kwenye msikiti wao wanakupiga hela mpaka unaona mori mori, hauoni vizuri. Ndio kweli vigumu kusikia mambo hizi. Sio tu hawaso sio kuna sema sema. Hizi pesa watalipa hapo. Kwa kweli mtihani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi maisha duni. Siku moja amelala msikitini, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata itapito nayo haina, hauna. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala kwenye msikiti wake, pako michanga, mbavu zimeathirika kutokamana na joto, msikiti hauna ezeko, Warabuni kuna joto likali. Umar anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kailula, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko anadondoa uchozi kisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameathirika. Anaambia safwatu khalqi ila Allah fima ara wa faris wa rum ya'bathuna bidunya ud'u Allah ya rasul Allah. Kiumbe bora wa Allah tabaraka taala analala kwenye mchanga, kiumbe bora kuliko watu wote analala kwenye mchanga. Wa Roma na wazungu wanachezea dunia. Mtume muombe Allah na wewe kupe mali. Mtume anamsema Umar, anaambia ama tarda ya ibn al-Khattab an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah, hivi mtoto wa mzee Khattab hauridhi ugawaji wa Allah, wao wapate dunia na sisi tupate akhira. Qala Allah, Allah anasema kwenye Qur'ani, ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Dunia wanaijua, lakini akhira wameghafilika. Na ni kweli kabisa, wazungu kwenye dunia wamepiga fora, na ukitaka kuhakikisha nenda kwenye nchi zao, ni kapepo kadogo duniani. Hata Waarabu na pesa zao zote hawa wafikiri wazungu, sikudanganya mtu. Mimi nishaenda Warabuni, nishaenda Ulaya, tofauti baina al-mashriq wal maghrib, tofauti kabisa. Burudani ya duniani iko Ulaya. Kwa hiyo ndivyo ni mitihani ya Allah tabaraka taala ilivyo. Allah anawapa wabaya dunia, anawanyima wazuri dunia, kwamba mitihani wazuri. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, rawahu Muslim. Dunia ni jela ya mwaminifu, ni pepo ya kafiri. Na Ibn Abbas akasema Allah anampenda mwenye elimu kuliko mwenye mali, kwa sababu anampa elimu anayempenda, lakini anampa mali anayempenda na asiyempenda, na asiyempenda anampa zaidi kuliko anayempenda. Hiyo ni sasa Ibn Abbas. Wallahu a'lam. Allah ndiye zaidi. Tumaliza. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.